Aidha, hakikisheni mifumo ya taasisi zenu inaongea na kubadilishana taarifa kwa urahisi zaidi, hususani katika kipindi hichi ambacho huduma zinazotolewa zitaunganishwa kwa kutumia mfumo wa TEHAMA ambao utaongeza ufanisi wa kurahisisha utoaji wa huduma husika kwenye wizara yako. Kama nilivyotangulia kueleza kwamba Mheshimiwa Rais amesisitiza kuwa hapendi kuona wananchi wanateseka katika kutafuta huduma za serikali. Hivyo naomba katika kuhakikisha azma hiyo inatekelezwa kikamilifu, haya yafuatayo ni maelekezo mahususi kwa kila sekta. Wizara yenyewe ya Mawasiliano na Teknolojia na Habari, kama msimamizi wa mradi huu wa pamoja, ongezeni kasi ya utekelezaji ili kuharakisha utatuzi wa changamoto zinazowakabili wananchi katika kupata huduma ndani ya serikali. Lakini mbili, wizara yenyewe pia ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, hamasisheni ubunifu wa tafiti katika sekta ya posta na TEHAMA ili kuleta mapinduzi ya bidhaa na huduma kwa maisha bora wa Tanzania. Tatu, Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambao pia mnasimamia utoaji wa huduma za serikali, hakikisheni taasisi zote zinazotoa huduma za serikali zinatoa huduma hizo katika vituo vyote vya huduma pamoja ifikapo mwaka 2022. Nne, wizara zinazosimamia taasisi zinazotoa huduma kama vile Wizara ya Fedha yenyewe, Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji, Afya, Elimu na kadhalika, hakikisheni mnazielekeza taasisi zilizo chini yenu kukamilisha taratibu na kuanza kutoa huduma katika vituo vyote vya huduma pamoja. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tumerahisisha utoaji huduma kwa Watanzania. Tano, Shirika la Posta Tanzania, sasa hakikisheni mnatumia fursa hii vizuri. Andaeni majengo zaidi yanayohitajika, simamieni uendeshaji wa huduma zote za pamoja ziwe za weledi, ziepuke kuwa na malalamiko tukiwa tunaanza, lakini pia tuwe na wapokeaji wakarimu pale kwenye dirisha letu la mapokezi na kutoa maelekezo thabiti, ambako pia tunaamini kila atakayekuwa anaingia hapa atakuwa anapokelewa vizuri. Moja kati ya eneo ambalo tunahitaji kuliimarisha ni huduma za ukarimu. Huduma za ukarimu. Sita, sasa wizara zinazotumia magari yake kusafirisha vifurushi na nyaraka mbalimbali, mkitumia mafuta na vitu vingine, posho za madereva, sasa mna shida gani? Na hasa wizara zote ziko Dodoma. Shirika la Posta Dodoma linatoa huduma. Sasa elekezeni kwenye shirika la posta pale kusafirisha vifurushi hivyo kuja huku, iwe vinaenda Mwanza, Morogoro, Arusha, kuja Dar es Salaam, tumia shirika la posta. Makatibu wakuu mko hapa mnanisikia. Baneni matumizi ya kutumia magari na posho na kupunguza pia riski za magari hayo. Nenda tu pale shirika la posta, pata huduma. La saba, taasisi zote zinazotoa huduma za serikali kwa wananchi, tuache urasimu sio lazima na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao katika vituo vya huduma pamoja. Tuhakikishe huduma hizo zinaanza kutolewa kwenye vituo hivyo ndani ya mwaka huu wa fedha 2021/22 ili kutimiza azma ya serikali na ndoto ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta ufanisi kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Katika hili pia nimepokea ombi hapa la Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Mheshimiwa Kakoso, akisema pia tunahitaji kuliangalia shirika letu. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba tumeanza kuliangalia shirika letu. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara maalum ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Tumeanza na hiyo ili kulifanya shirika liwe na mwelekeo, liwe na baba na mama ambaye ndio wizara hii ya mawasiliano ya teknolojia na habari. Kwa ninaamini kwa namna shirika letu lilivyoanza na mafanikio niliyoyasikia pale ambayo yametokana na utendaji wenu wa watumishi wa posta, mtaendelea kusimamia hivyo hivyo kuhakikisha kwamba shirika la posta linatoa huduma mzuri zaidi ili kuvuta wateja wengi zaidi. Tunahitaji tuwahakikishie Watanzania kwamba hiki ni kituo cha utoaji huduma, ili hata baadaye tubadilishe matumizi ya maeneo mengine yawe ni vyumba vya utoaji huduma. Eneo hili nataka liwe kimbilio la Watanzania katika kupata huduma zao za kuagiza huduma mbalimbali, biashara, ununuzi na kila kitu.